Waandishi wa habari, ninawasalimu kwa jina lake Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ninaitwa mchungaji wa taifa Nabii Komando Mashimo. Siku ya leo ya tarehe 6 ya mwezi wa kwanza 2021 nina ujumbe mzuri ambao Mungu amenipatia, lakini nitazungumzia mambo matatu. Jambo la kwanza, nitazungumzia habari ya stendi ya Mbezi Luis. Jambo la pili, nitazungumzia habari ya tukio la Wasafi Television, na jambo la tatu nitazungumzia habari nzuri kabisa yenye faida kwa ajili yetu sote. Amina jamani, yaani habari ya Maruti kutoka jela mwezi wa kwanza, kitu kama hicho. Sasa basi, ndugu zangu waandishi wa habari, ninaomba taarifa hii imfikie Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa habari ya kituo cha Mbezi, kituo cha usafirishaji wa abiria, kituo cha kimataifa, sio cha Afrika kile, kimataifa. Mheshimiwa Rais Magufuli, naomba unisikilize. Mungu amenipa ujumbe huu, na ujumbe huu mimi sina wa kupeleka. Hakuna kiongozi wa serikali ninayeweza kumfuata nikamweleza akanisikiliza, kwa sababu nahesabika kwamba ni mtu mjinga, mwendawazimu, ni kichaa, lakini Mungu ananitumia kwenye mwendawazimu huu, na ndio maana Mheshimiwa Rais, nina ujumbe huu mzuri. Ni kweli kwa jitihada zako na maono yako kimejengwa kituo kikubwa cha mabasi Mbezi Luis na kimekamilika kabisa. Kila kituo kile kina mambo mazuri, na lazima tujue kwenye mazuri shetani hakosekani. Na kushukuru Yesu ulizindua vizuri kwa furaha na kwa shangwe, lakini kabla sasa kile kituo hakijaanza kutumika, ninaomba maombi, watumishi wa Mungu waende pale, wachungaji, mashehe waende maalum kile kituo wakiweke wakfu mbele za Mungu. Lakini msipofanya hivyo, kimabasi yakianza kuingia ndani mle, siku ile ile ajali zitatokea mbele ya safari na tutapoteza baadhi ya ndugu zetu. Nahitaji niwaambie, mimi ndiye mbeba maono ya kuombea vyombo vya usafiri kwenye ardhi ya nchi hii. Kama mnavyokumbuka, tumetembea 2020 kwa neema alionao rais, ile neema ya kumheshimu Mungu na kumwabudu Mungu na kwenye kaona kweli, wote tulitembea kwenye level ya nguvu za mbao za rais wetu, na Mungu wetu wetuangazia. Tuangalie, juzi imetokea ajali ya treni. Ni kwa sababu ile ajali ya treni ilipotokea pale, treni hizi shetani yupo kazini. Wako watu hawajapendezwa na miradi inayoendelea ambayo serikali awamu ya tano inafanya. Wako watu kabisa, yani hawapendezwi. Wengine wanaloga miradi, wanaloga makandarasi, wanaloga kwa njia mbalimbali. Na ndio maana Mungu amenituma na sauti hii imfikie moja kwa moja Mheshimiwa Rais. Mimi sina sifa ya kumwona rais leo wala kesho, hata ndogo, hiyo sifa sina, wala sina kiwango, sistahili kumwona Mheshimiwa Rais, sistahili hata kuona mawaziri wake, sistahili, sistahili. Pamoja na Mungu anavyonitumia kwa viwango vikubwa na kwa majibu, lakini bado sina level, sina sifa ya kumwona Mheshimiwa Rais, sina sifa ya kumwona waziri yoyote. Na ndio maana mara nyingi ujumbe akinipa Mungu, naita vyombo vya habari nazungumza, vitawafikia kule. Kwa jambo la msingi sasa, kile kituo cha Mbezi ni kituo kilichojaa baraka tele. Kabla mabasi hajaingia mle kuanza ruti, Mheshimiwa Rais Magufuli, itisha viongozi wa dini, Waislamu kwa Wakristo, mashehe kwa wachungaji, wakafanye ibada maalumu ya kukikabidhi kituo kile mbele za Mungu wetu aliye hai. Lakini usipofanya hivyo, siku ya kwanza tu mabasi yakiingia mle ndani, ajali za mabasi zitatokea, sababu shetani ataanza kunyonga watu. Juzi tumepata ajali, treni yetu imefanyaje? Imepata ajali kidogo tu, maadui wakaanza kutuma jumbe, watu watakufa. Simona message zile. Kwa kuna maadui kati yetu, wapo maadui kati yetu wanaotamani wa Tanzania wafe leo, na kile kituo kikianza kwa kuua, shetani akaingilia kati akaleta ajali, watu wakauawa, wataanza kusema mambo mengine kwamba ni kafara. Kumbukeni, shetani ana nguvu, lakini nguvu zake hazina uwezo juu ya nguvu ya Mungu. Kwa hiyo ujumbe huu umfikie Mheshimiwa Rais moja kwa moja, wala sina mpango uwafikie mawaziri wala watu gani, sina mpango huu, sababu bado sina ile neema juu yao. Nina mpango ujumbe huu umfikie rais, kwa sababu yeye ndiye mbeba maono halisi ya ujenzi wa kituo kile pale Mbezi Luis. Ndugu zangu, na kupitia taarifa hii, pia taarifa yangu nyingine ambayo ni maono ya unabii, imfikie mmiliki wa mabasi ya Filesta. Mmiliki sio wasimamizi. Sio wasimamizi, sio mameneja. Mmiliki yeye, mmiliki halisi wa kampuni ya mabasi ya Filesta. Taarifa hii ni kwamba shetani anamtafuta yeye uhai wake, shetani anamtafuta yeye familia yake, shetani anatafuta kuangamiza miradi yake. Shetani analazimisha matukio, amelazimisha matukio kwa sababu ya neema ya maombi ya watakatifu yanayoendelea. Haya mabasi, huo mradi, hii biashara yake inaendelea kutembea kwenye zile mbao. Lakini mkubali mkatae, uniamini usiniamini, lakini ndio ujumbe wangu huu. Mmiliki wa mabasi ya Filesta, mabasi yako, mradi wako uko hatarini. Mtafute Mungu, umuite Mungu. Kama ni maombi fanya, kama ndio mtumishi wa Mungu waite unaoamini. Najua mimi sasa kuaminika kwenu, lakini kama kuna watumishi wengine mnawaamini huko, mnajua na kiti mamu Mungu amewatuma kuliko mimi, wafateni ili mkaungane kwenye ibada zao, muombe pamoja kwa ajili ya mambo hayo. Mungu atalinda biashara yako na itakuwa kwa kiwango kikubwa sana. Lakini ukinipuuzia, mmiliki wa basi Filesta, mimi kwako sina hatia. Kwa kusema hayo, treni imeanguka pale, madoa yameanguka kule, watu wakapotosha tofauti. Lakini niwaambieni ukweli, tusingekuwa na Mungu, na kama watu wa Mungu, wachungaji, mashehe wangekuwa waombi, tungepoteza watu wengi sana kwenye ajali nini? Ile ajali ya Dodoma ya juzi. Kwa sababu nchi yetu kuanzia rais anamheshimu Mungu na watu wake wameamua kufuata ule mkondo wa rais wa kumtafuta Mungu, na ndio maana hatujapoteza watu. Ni watu watatu, na watu watatu waliofariki pale, ukiangalia labda wengine ni pressure tu, mshtuko, lakini kuna watu walijipanga kushangilia. Kwa hiyo niwaombe, tusimwache Mungu wa Tanzania, tusimwache Mungu, tusimwache Mungu. Haijalishi unaishi vipi, tusimwache Mungu. Yeye kwetu ni kila kitu. Tumwamini usiku, tumwamini mchana na tumwamini asubuhi. Tukifanya hivyo, tutampendeza Mungu kwenye maisha yetu. Ndugu zangu, Kwa kusema hayo, naomba nimalizie kwa hili.